Tutarejea tena kwa ajili ya undani wa taarifa hii tukienda kuhabarika namna ya kurejea nyumbani, na tulikusia hapo awali, unaweza kutumia ujumbe kwa namba 0748 610233 tujuze kule katika makanisa mahalia, au wewe kama mwanafamilia namna gani unaendelea kushiriki mbaraka kurejesha marafiki wengine nyumbani, tukiungana kwa pamoja pia kule YouTube channel Hope Channel Tanzania, wala kutumia ujumbe wako sasa kule ambako unaishi katika makanisa mahalia, nyumbani kwako, sebuleni kwako pale, ni mbaraka kwa kiwango namna gani kwa majirani, marafiki na ndugu na wale wanafamilia wapendao, kwa ajili ya kuendelea kushiriki mbaraka wa kurejeshwa nyumbani.
Ndiyo. Ni kweli kabisa Aniva. Tukiwa tunasubiri taarifa hiyo kutokea pale Lamadi mkoani Simiyu, tuelekee pale mkoani Mbeya ambapo watu 8 wamemkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao kwa kubatizwa kwa maji mengi katika kituo cha Uyole jijini Mbeya kufuatia mahubiri ya Rudi Nyumbani ambapo yanayoendelea katika vituo mbalimbali.
Ndio. Amina.
Na wito huo umetolewa na viongozi wa kanisa kuweka utaratibu mzuri wa kutembelea waumini ili kuwatia moyo katika changamoto wanazokutana nazo.
Hakika, hakika.
Yote hayo ni matunda ya mkutano huu Warudi Nyumbani. Watu 8 ni idadi kubwa kweli kweli, ni furaha mbinguni mmoja anapotubu.
Kabisa.
Hali ikoje kwa hawa watu 8? Tuna kila sababu ya kumshangilia Bwana kwa matendo makuu ambayo anaendelea kuyaonyesha katika mkutano huu Warudi Nyumbani.
Amen. Amen. Tunaelekea jijini Mbeya, tuendelee kuhabarika kwa uzuri zaidi.
Katika mahubiri haya kama mhubiri mkuu, tunashukuru kwa namna ya pekee Bwana ametujalia siku ya leo watu 8 wamebatizwa. Jina la Bwana litukuzwe. Katika eneo hili linaitwa Nsalaga. Katika mto huu watu ambao Bwana amependa waweze kubatizwa ambao ni 8. Tunamtukuza Mungu kwa namna ya pekee kwa mikutano ambayo imeanza mwezi huu wa 7 tarehe 6, ambapo tunazamia kumaliza tarehe 20 mwezi huu wa 7 2024. Tunaamini kwa neema ya Bwana siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, tutakuwa na ubatizo mwingine tena kwa neema ya Bwana. Lakini tunachoshukuru ni kwamba hawa waliobatizwa tunawaombea Mungu azidi kuwajalia wawe watu wa maombi, wawe watu wa kulisoma neno, wawe watu wa ibada, kwenda kanisani kila siku ile ya Jumamosi na maombi ya Jumatano na kufungua Sabato siku ile ya Ijumaa. Na ndivyo siku ya leo tunavyomtukuza Bwana katika eneo hili la mto Nsalaga kwa makuu ambayo Bwana ameyatenda. Hata wewe ndugu unayenisikiliza na kunitazama, kama haujabatizwa, fanya maamuzi ya ubatizo kwa kulingana na kitabu kile cha Efeso 4:5 anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Umejifunza ukweli na amri 10 za Mungu unazijua, na Sabato takatifu ya Bwana unaijua, na kanisa la kweli sifa zake zote ziko wazi. Fanya maamuzi kabla hujachelewa, uwe na bidii kutafuta ukweli wa neno la Bwana.
Kwa hiyo utagundua kwamba Biblia ina ubatizo mmoja ambao ni ule aliobatizwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni ubatizo wa maji mengi na ni kwa watu wazima. Kwa hiyo kama uko hapo hujawahi kubatizwa na unatamani na wewe siku moja uweze kubatizwa kama Bwana wako Yesu Kristo alivyobatizwa, basi unaweza ukanyosha mkono wako ili niombe kwa ajili yako. Nyosha tu mkono wako kila mahali ulipo, nyosha ili niombe kwa ajili yako, maana huu ndio ubatizo ambao Bwana wetu alibatizwa.
Mimi nikiwa mzee wa kanisa la Uyole, na mimi ni miongoni mwa watu walioshuhudia tendo la siku ya leo kwa ajili ya ubatizo wa watu wa Mungu ambao wametoa maisha yao kwa Yesu. Na mimi nimeshuhudia katika mikutano hii iliyokuwa inaendelea tukiwa na mchungaji King'oro Magoti, tukiwa tunatembelea hata nyumba za watu mbalimbali, lakini kuna baadhi ya watu ambao tuliwatembelea tumeona mafanikio makubwa sana. Watu watatu wamejitoa kubatizwa. Haleluya! Kwa maana hiyo nimeona mafanikio makubwa sana, hata kuwatembelea watu kunatia moyo. Lakini si hivyo tu, kuna watu kati ya hao nao waliobatizwa ni watu kama watano ambao wamesikia mahubiri na wamemkubali Yesu na kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Lakini jumla ya watu waliobatizwa ni watu kama 8 hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na zaidi ya yote ninaahidi hata mbele ya waliobatizwa, Tuna haja ya kuwatunza kiroho na kimwili pia. Na zaidi ya hiyo, tutahimizana hata watu ambao watasimama kwa ajili ya kuwalea ili wachukue namba zao za simu, wawe na mahusiano nao ya karibu zaidi. Na zaidi ya yote, tunawatia nguvu kuwa hao waliobatizwa hawajapotea. Mahali walipoingia ni mahali sahihi, na wasimame imara kwa ajili ya kumwinua Bwana wetu Yesu Kristo. Na mbali na hivyo, nimshukuru hata mwandishi wa habari, amechukua matukio katika maeneo haya. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu na tunamwombea maisha marefu. Na zaidi ya yote, tunategemea kuwa mikutano hii itakapoisha siku ya Jumamosi, kuna watu wanatamani kutoa maisha yao kwa Yesu. Na siku ya Jumamosi kutakuwa na ubatizo mwingine tena. Kwa hiyo karibuni mje mshuhudie, kwa kweli mahubiri yanakwenda vizuri na mtumishi wa Mungu anamtukuza Mungu kwa hilo.
Nilikuwa natamani sana kubatizwa kuwa Mwadventista, lakini hatimaye siku ya leo nimebatizwa, namshukuru Mungu.
Mimi naitwa Jordan Emmanuel. Ninashukuru baada ya wapendwa wa Mungu kunitembelea na kulisikia neno la Mungu, nimepata kubatizwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wale wengine ambao wanasikia neno la Mungu wajitoe mbele za Mungu ili wabatizwe, maana muda ndio umebaki ni huu, hizi nyakati za mwisho, ili kuepukana na kwenda kwenye mazingira ya motoni, inatakiwa mtu ubatizwe, umkubali Mungu.
Hapa ni katika eneo la Nsalaga. Mto huu umetumika kubatiza watu 8, na watu hawa wametokana na mahubiri ya Rudi Nyumbani ambayo yanaendeshwa katika kituo cha Uyole hapa katika jiji la Mbeya. Wito unaendelea kutolewa kwa waumini wa kanisa la Waadventista Sabato kuendelea kuwatunza vyema wabatizwa hawa ambao wanatokana na mahubiri haya pamoja na mikutano mingine mbalimbali ya Injili. Kutoka katika eneo hili la Uyole jijini Mbeya, mimi ni Baraka George, Hope Channel Tanzania.
Asante Baraka George kwa habari njema hiyo kutoka kule jijini Mbeya, na tunaendelea kusubiri mrejesho marafiki ambao pia watafanya maamuzi ya kubatizwa siku ya Jumamosi wakati wa kuhitimisha mikutano. Na bila shaka mtazamaji na msikilizaji, tutakuwa hapa kukuletea taarifa ambayo inaendelea kujiri katika makanisa mahalia na maeneo mbalimbali, sote tukiwa tumerejeshwa nyumbani.